Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Tanzania ipo katika hatua za kunufaika na teknolojia ya matumizi ya panya kwenye kuokoa waathirika wa ajali zinazotokana na kuanguka kwa majengo makubwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo tetemeko la ardhi. Mtafiti wa panya wa uokozi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine, Venance Kiria, kwenye kongamano la saba la kimataifa kuhusu biolojia ya panya na usimamizi wake linalofanyika mkoani Arusha, amesema kwamba tayari mafunzo yameanza kwa panya 9 mpaka hivi sasa.
Naitwa Venance Kiria, ni researcher wa Apopo. Leo kilichonileta hapa ni kupresent kuhusiana na training inayoendelea inayohusu kufundisha panya kutafuta watu katika majengo au zile tuseme miundombinu ambazo zimeharibika baada ya natural disasters mbalimbali, kwa mfano earthquake kutokea. Kwa jinsi hali ilivyo sasa, kuna tuseme ajali nyingi zinatokea sasa hivi za kuhusiana na hizo hayo zinazopelekea majengo kubomoka. Kwa hiyo mojawapo ya impact mbalimbali zinazotokea baada ya majengo kubomoka ni kufa kwa watu na wengine kuwa trapped inside, lakini wanashindwa kutoka au wanasubiri efforts zetu sisi ili tuweze kuwatoa wao. Current technology au methods zinazotumika kwa ajili ya kuwatoa watu ni kutumia njia za kawaida za kuonekana au za asili. Kuna mbwa wanatumia pia ambao wananusa kutafuta watu ndani yake, lakini kuna cameras, probes ambazo zinakuwa au zinakuwa ni drones ambazo zinakuwa driven kwenda ndani ya haya majengo kwa ajili ya kutafuta watu ili waweze kuokolewa. Kitu cha msingi katika kutafuta watu kwenye haya majengo ni kujua mahali walipo kwa haraka, kwa sababu wanahitaji msaada na kuweza kuwatoa. Sasa changamoto iliyopo kwenye hizi shughuli ni kujua walipo kwa haraka. Na tukitazama Apopo ina panya ambao wameshakuwa proved dunia nzima kwamba wana uwezo wa kudetect hizi harufu za watu na za vitu vingi mbalimbali. Tumesikia habari ya mine detection pale, tumesikia habari ya tuberculosis, smuggling wildlife products, zote tumezisikia. Lakini pia baada ya kuona hii changamoto, kuna kampuni moja au organization ya Uturuki inaitwa GEA ya kufanya hizi shughuli za search and rescue ambayo ili approach Apopo na tukakubaliana kutokana na huu uwezo wa panya, umbo lake dogo pamoja na tabia yake, tunasema ile ya kupita kwenye sehemu ndogo ndogo, tukaona kuna uwezekano hawa panya wakaofa ile tuseme ile faida ya msingi kwenye hizi juhudi za kuokoa watu. Kwa hiyo tulifanya sisi training ambao tulikuwa tunataka tujiridhishe kwamba wao panya wanaweza kwa kutumia hizi principle mbalimbali ambazo tumeziona kwamba umbo lao dogo wanaweza wakapenetrate kwenye hizi debris zinazokuwa ziko concentrated sana baada ya majengo kudondoka, na umbo lao dogo tumesema pamoja na tabia zao jinsi walivyo na uwezo wa kunusa mtu, tukasema tu train panya, tukatrain panya 9 ambao mpaka sasa wako kwenye stage za mwisho mwisho katika ufundishaji. Training nzima inahusiana na kwanza tunapokea panya kutoka kwenye headquarters zetu ambao tayari wameshafanyiwa socialization, yani kuzoeana na watu pamoja na kuzoeana na mazingira ambao pengine tuna predict wataenda kufanya kazi. Kwa mfano usafirishaji, tunawasafirisha pia kabla hawajaenda kwenye kazi, kwa sababu huwezi ukawa na field hapa alafu ukawa unachukua panya hapo hapo, lazima utawasafirisha kwenye gari nini, vitu kama hivyo. Tunakuwa tunawatrain mapema kushikwa na watu, handling zile stress mbalimbali ndogo ndogo wanakuwa wanazizoea. Kwa tukishapokea panya kutoka hizo process mbili, wanafuata sasa, tunaanza training yetu stage ya kwanza ambayo ni kuwafundisha jinsi ya kuwasiliana na sisi, ambayo inaitwa clicker training. Tumeona pale head of training wa kwetu amepresent juu ya clicker training. Ile ni njia ambayo tunatumia universal Apopo kwa ajili ya ku communicate na panya. Kwa hiyo tukishafundisha clicker training, tunakuwa tuna associate ile motivation ambayo tunawapa pamoja na vile vitendo ambavyo wanafanya. Kwa hiyo kama watafanya kitu fulani ambacho tunategemea wao wakifanye, tuna motivate kwa kuwapigia clicker ambayo imeshakuwa connected au paired na chakula. Kwa wanakuwa motivated kufanya hicho kitendo mara nyingi. Tukishamaliza clicker training, tunakuja sasa kwenye actual training ya search and rescue.
Ambao tunawafundisha kwanza kuna harness fulani ambao tumeidesign kwa ajili ya kucommunicate na sisi kwamba hiyo harness ina micro switch ambao tunamvalisha panya hiyo harness na ina ball chini hapa kwenye sehemu ya shingo. Hawa panya ambao tumewatrain sasa hivi wana uwezo wa kutafuta mtu kwenye distance kubwa, lakini complexity bado haijawa ile ambayo tunataka. Unajua kwenye jengo ambalo limebomoka kuna mazingira magumu sana, very tough environment humo ndani. Sasa ili uweze kumfundisha panya afike kwenye hiyo level, lazima uanze kidogo kidogo kuongeza level mpaka ufikie inayofanana au inayokaribiana na jengo lililobomoka. Kwa hiyo sasa hivi tunajaribu kuongeza complexity kwenye ile jengo. Wanajua harufu ya mtu, wanajua kumtafuta, wakishamtafuta wanajua kurudi walikotoka. Sasa tunataka waende katika mazingira magumu sana, yani kiasi kwamba kulikuwa kuna sehemu hivi ambayo mbwa hawezi kupita, ambayo ndo current technology, kamera haiwezi kupita, na au njia za kawaida sisi hatuwezi kufika. Hiyo ndo ambao tunataka wafikie kwenye hiyo level ambao ndo wataweza kufeed hii challenge inayopatikana sasa hivi.
Hili ni jopo la wataalamu wanasayansi, na wanasayansi hawa wamefanya utafiti kwenye njia tofauti tofauti, hasa kudhibiti panya. Kwa hiyo tunafikiria kwamba wanasayansi wa Tanzania kwanza watajifunza mambo yanayofanyika mahali pengine, na pale inapowezekana kama utaalamu wanaweza kauchukua kuutumia hapa Tanzania kutatua matatizo ya panya, kama ilivyo wao wanavyotumia utaalamu wetu kutatua matatizo yao. Kwa mfano, utafiti wa matumizi ya panya kwenye kugundua mabomu, kugundua ugonjwa wa tauni na mambo mengine ni utafiti unao originate hapa Tanzania.
Kubwa ni wanasayansi hawa sasa kutoka kuelezea zaidi faida ya eneo hili ambalo wanalitafiti, ili lisibaki kuwa tu eneo la utafiti, lakini faida zake na jamii kuelewa zaidi juu ya faida za hili, kwa sababu tunaona kuna hasara nyingi kwenye upoteaji wa mazao na vyakula kupitia hawa, lakini vile vile ni wadudu au wanyama wenye faida kubwa kwenye jamii vile vile.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.